Habari za wakati huu mwanamichezo, karibu sana. Hii ni Mpenja TV, mimi naitwa Latan Abdulaziz. Kazi yetu ni kukudondoshea yale ambayo yanajiri kimichezo ndani na nje ya mipaka ya nchi yetu adhimu kabisa ya Tanzania. E bwana we, kesi ya Bernard Morrison yafutwa, na hivyo Bernard Morrison ambaye alikuwa kesi yake imepelekwa katika mahakama ya kimataifa hapa barani Afrika CAS, na sasa Morrison ameshinda kesi hiyo mara baada ya CAS kuweza kutoa media release, barua ikisomeka kwamba media release football the court of arbitration for the Court of Arbitration for Sports CAS dismisses the appeal filed by Young African Sports Club in relation to their player Bernard Morrison, kwamba mahakama hii ya CAS imeweza kufuta kesi hiyo ambayo ililetwa na Young Africans Sports Club dhidi ya Bernard Morrison. Inasemekana kwamba the Court of Arbitration for Sports CAS has issued its decision in the arbitration procedure between the Tanzanian Football Club Young African Sports Club and the Ghanaian football player Bernard Morrison in relation to decision issued on 12 of August 2020 by the Legal and Players Status Committee of the Football Federation the challenged decision, wakimaanisha kwamba mahakama hii ya CAS imeweza kufutilia mbali kesi ambayo ililetwa na Young Africans Sports Club katika mahakama hiyo mnamo siku ya tarehe 12 ya mwezi wa 8 mwaka 2020. Hivyo kesi hiyo imeondolewa na imefutwa kabisa. In such decisions, kutokana na maamuzi hayo, Bernard Morrison terms with Young African Sports Club was deemed to have concluded at the end of his first contract, kwamba kesi hiyo ya Bernard Morrison imeondolewa kutokana na yeye kushinda kesi hiyo, ikimaanisha kwamba mkataba wa Bernard Morrison ulimalizika mnamo tarehe 14 ya Julai mwaka 2020 akiwa akitumikia klabu ya Young Africans ambayo almaarufu kama klabu ya wananchi Yanga. Barua hiyo imeendelea ikisema Young African Sports Club challenged such decision at the CAS. The club requested that the validity of the second contract be affirmed and Bernard Morrison be ordered to pay the indemnity of United States dollar 200,000 to the club for a breach of contract. Yanga Afrika walidai kwamba Bernard Morrison mara baada ya kufuja mkataba wake wa pili alitakiwa kulipa dola 200,000 za Kimarekani, hivyo ingekuwa kama fidia. Basi kutokana na kesi hiyo kumalizika, Bernard Morrison hatoweza kulipa pesa hiyo ambayo alitakiwa ailipe klabu ya Young Africans. The CAS panel had parties by video conference on 29th of July 2021. After deliberation, it dismissed the appeal confirmed by the challenged decision and its entity. Kwa hiyo kutokana na maamuzi hayo na Bernard Morrison kuonekana kwamba hakuwa na mkataba tena na Young Africans, kesi hiyo imeondolewa na CAS na hivyo hakuna tena CAS. Hivyo ushindi umeendelea kuwepo kwa wakili msomi Bernard Morrison. Hii ni habari ambayo imekuwa ikisambaa sana katika mitandao ya kijamii. Mimi sina lingine la ziada zaidi ya kuendelea kukuletea zile updates zote zinazopatikana katika mitandao ya kijamii, lakini hata katika anga la kimichezo. Naitwa Latan Abdulaziz, nikujuze kwamba tunadhaminiwa na K4S Security, kampuni kubwa ulinzi Tanzania, bila kuwasahau GF Trucks and Equipment Limited. Hawa ni wauzaji wazuri kabisa wa malori aina ya 4, lakini bila kusahau mitambo mepesi aina ya XMG. Wafuate pia Merere Sports, hawa ni wauzaji wazuri kabisa wa vifaa vya michezo, wanapatikana pale Kariakoo, mtaa wa Mafia, mkabala na jengo la TTCL. Mpaka wakati mwingine, Asha Kabuga ndo anaedit video hii. Kwa heri.